Hii ni hadithi ya watu.
Zamani hata ng'ere bado iko kiti inayo hapa, hamuna hata mtoto moja. Mimi nilikuwa tu mimi msichana tu, hamuna mtoto hata moja.
Lakini ameolewa, yuko tayari kwa mume.
Iko tayari ya shamba hii.
Wazazi wangu, babu zangu walikuwa wakiishi maeneo haya. Sasa baada ya kukua vijana unapooa, basi tukawa tunamegewa kila mtu kipande chake.
Ni kuhusu watu 540,000 waliopokea msaada wa moja kwa moja wa kisheria kutoka LHRC ndani ya miaka 27. Kama Bibi Ngosibati Kisiri, mzee wa miaka 80, aliyetaka kudhulumiwa ardhi na mtoto wa mumewe.
Hiyo mtoto wa bwana yangu, mtoto wangu.
Olendasakini tiaka kijana lendasakini.
Naona sasa mmepeleka mimi barasani huko, nataka shamba yangu.
Kati ya wateja ambao tumewapata, mmojawapo ni Bibi Ngosumbat Kisiri ambaye alifika katika kituo chetu na akiwa na tatizo la ardhi, na ardhi hiyo alikuwa yeye ameachiwa na mume wake, ni mjane huyu bibi, lakini mume wake alikuwa na wake wawili. Kwa hiyo mmoja kati ya wale watoto sasa alikuwa anataka kuchukua eneo kwa kusema kwamba ni eneo lake.
Ilikuwa ni kwamba bibi hana uwezo wa kumweka mwanasheria binafsi. Ndio tukasema tuje kuomba msaada tusaidie, maana kwenye hiyo ngazi inahitaji mwanasheria. Na bibi hana hela au hana namna ya kumweka mwanasheria binafsi wa kumsaidia.
Tuliweza kumjibia na ushindi ukaonekana uko kwa upande wa mteja wetu ambaye ni Bibi Ngosumbat.
Mmeona roho yangu mmefurahi, mmefurahishwa kwa sababu mmesaidia. Hajaona kitu mbaya, hajaona kitu mbaya tena. Nafurahi tu, nasema asante.
Na Bwana Sadok Mlimi, baba wa watoto 6, aliyepambana kupata fidia stahiki ya eneo lake.
Sasa imeenda kufikia mwaka 2019, mgodi ukapenda ile eneo letu, ukaja kutoa kwa ajili ya kutuhamisha. Lakini la kushangaza, ilipofikia siku ya kwenda kuchukua pesa ya mahusiano, nilikutana na shilingi milioni 62. Kwa kweli nilitaka kuchanganyikiwa kwamba kulikoni kutoka shilingi milioni 129 ishuke mpaka milioni 62.
Baada ya kufuatilia, yule mtu aliweza kusaidiwa na kulipwa kiwango ambacho tuliona angalau kinaweza kikamsaidia kwa yeye kuendelea na maisha yake.
Kabla sijachukua, wenzangu walisema hauwezi kupambana na mgodi. Wengi tumechukua, wewe mmoja utaweza? Mimi niliwaelekeza mawazo yangu kwa haki za binadamu. Hatimaye kweli kile walichoniahidi kwamba uwezekano utakuwepo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wenzangu waliochukua walibaki kushangaa.
Usafirishaji haramu ni moja ya changamoto inayokabili jamii ya Tanzania, huku watoto wengi wakikatishwa haki yao ya elimu na kwenda kufanya kazi za ndani mijini. Changamoto hii ilimkuta Siena, binti wa miaka 16, ambapo LHRC iliweza kumsaidia kurudi shuleni.
Nikakaa kweli mwezi mmoja huko akinifanyia nikifanya kazi, chakula chenyewe mchana huwa nilikuwa sili mpaka usiku ndo nilikuwa nakula. Ikafika mwezi mmoja na wiki moja nikasema basi nipe hela yangu, akasema mimi hela yako sina. Ndio nikapata wazo hilo la kwenda shuleni. Nikapeleka mtoto wake stand ya kwenda shuleni, akapanda gari, mimi nikarudi nyumbani, nikachukua begi na viatu nikashika mkononi, asubuhi nikaondoka bila kuaga. Niliondoka sina mia hata hela ya kula.
Tulipata taarifa juu ya ishu zake kutoka Haki Kiganjani, ambao ni mfumo tunaotumia kwa ajili ya kukusanya matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba hawana uwezo wa kumsomesha au hakuna umuhimu wa yeye kusoma shule. Kwa hiyo alipelekwa Morogoro, akafanya huko kazi na baadaye akafanya jaribio la kutoroka, na ndipo akakutana na mtu ambaye Ndiye alileta taarifa hizo hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Mimi mwenyewe ina maana hilo swala mpaka niliweka ndani.
Nilisikia amani sana. Sikumbuki tarehe nilirudi nyumbani, lakini nakumbuka tarehe nilikuwa naenda shuleni kwa tarehe 3 mwezi wa 6.
Moja ya matatizo makubwa yanayoukabili mfumo wa haki jinai Tanzania ni ubambikaji wa kesi. Tatizo lililomkuta Tumaini, kijana wa miaka 35 na baba wa watoto watatu. LHRC iliweza kumpa msaada wa kisheria Tumaini baada ya kubambikiwa kesi ya wizi kwa kutumia silaha.
Mimi nikaja siku hiyo nimeshaona nasomoa hukumu kufungua miaka 30.
Nilisikia uchungu mkubwa sana. Kwanza nilianguka chini. Na baada ya hapo ufahamu ulivyonikuta, nilikumbuka yule mwanasheria na nikamwendea pale ofisini. Lakini tukiwa tunaongea nikikumbuka tu naona machozi yanaruka ta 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 ta. Yalivyoruka basi akaniambia usilie, futa machozi, nitaanza kukata rufaa, nitafuatilia na mtoto atatoka.
Vile wakati tunaendesha kesi kuna mapungufu ya kutosha ambayo yalijitokeza, mashaka ya kutosha kwenye ile kesi, lakini akaenda akafungwa. Kwa hiyo tulitengeneza sababu za rufaa, tukamsaidia kuendesha rufaa.
Huyo mheshimiwa anayesoma hukumu yuko pale, akamwambia uko tayari kusikiliza hukumu? Akamwambia niko tayari, soma. Na mimi nimekaa pale, ikaanza kusomwa kusomwa kusomwa. Yule jaji akasema sisi hatujaona hatia ya huyu kuingia hatiani, mahakama hii imemwachia huru.
Nilijisikia furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu, nilisikia raha sana.
Nilivyosikia mwachie huru, nikaona Mkinde amenyanyuka akapiga heshima, na mimi nikasimama. Nikafika pale nje nikampigia Mungu magoti, nikamshika na Mkindi hivi, nikamwambia Mkindi, Mungu akubariki. Yaani serikali ya mbinguni ilinde hichi kituo. Wote wanayefanya kazi pale Mungu awalinde, awasaidie.
Shule yetu penda elimu daraja vuka uende mbele.
Ndoto yangu ni kuja kuwa rubani.
Ndoto yangu kuwa daktari. Nikiwa mkubwa nina ndoto ya kuwa mwalimu.
Nina ndoto ya kuwa mwanajeshi, nije kutetea nchi yangu ya Tanzania.
Katika kulinda ndoto hizi, LHRC ikishirikiana na wanajamii na serikali imeunda klabu takriban 255 za haki za binadamu na watoto nchi nzima. Klabu hizi zimeweza kuwa sehemu salama ya watoto kufichua matukio mbalimbali wanayofanyiwa ya ukatili.
Na vile nilikuwa sipo, nilienda msibani. Niliporudi usiku sasa majira ya saa 3, mimi sifahamu chochote. Ndio usiku wa saa 6 ndio tukaja kufuatwa na maaskari. Tatizo nilipogundua kwamba ni mume wangu ambaye alikuwa amemuingilia mtoto. Mtoto nilimuuliza akaniambia ndio mimi baba kwamba alinifanyia hivyo. Kesi ikaenda mahakamani. Tumeenda mahakamani mpaka mwisho wake mtoto ameshinda. Baba mtu yuko magereza.
Tangu nilipojiunga katika klabu za haki za binadamu na watoto, nimejifunza mambo mbalimbali. Kimoja ambao naweza kuambia wote, ni ngumu sana kumwamini mtu. Tunatakiwa kwanza kujiepusha na vishawishi vya ovyo ambavyo vinaweza vikatuletea madhara katika jamii yetu.
Ndoto yangu kubwa kuwa mchezaji mpira.
Mchezaji mpira gani unampenda zaidi?
Mayele.
Hebu fanya kidogo kama Mayele anavyofanyaga.
Lakini si kuhusu sisi pekee. Ni hadithi ya ushirika. Kushiriki katika kuijenga Tanzania. Mwaka 2021 LHRC iliwajengea uwezo madiwani wote wa viti maalum mkoani Mtwara. Madiwani hawa wameweza kuwa chachu kubwa katika kubadili jamii ya leo.
Nashukuru nilipata mafunzo tangu mwaka na 21 22. Baada ya kupata mafunzo Nikarudi kwenye mafunzo, nikakutana na kikundi cha kina mama, nikawashawishi kina mama wenzangu kuunda vikundi, wakapata mikopo 7,500,000. Na vijana pia nikawashawishi, nao pia wakapata 7,500,000.
Nashukuru mpaka mida ile mpaka sasa hivi tunashukuru, tunakula safi na mafanikio tunayaona.
Mara ya kwanza kabla sijapata mafunzo nilikuwa bado sina uelewa nafanya nini juu ya wanawake, lakini baada ya kupata haya mafunzo na shirika la haki ya binadamu, kwa kweli limeniamsha kiasi cha kutosha. Naweza kusimamia vizuri majukumu yangu, na tangia pale kama kuna kitu cha kuhoji halmashauri kupitia masuala ya mikopo sijaelewa, ninapata fursa na mwamko mzuri wa kuelewa kwa nini mikopo haiendi kama tunavyotaka.
Hali zetu zilikuwa sio mzuri sana tulivyokuwa tunaanza kikundi, lakini tunashukuru madiwani kutukalisha na kutuambia sasa hivi kuna maelekezo, jamani, akina mama mwanze mkopo, na kweli tumekaa mpaka tumesoma soma tumepata, lakini sasa hivi tunashukuru kama unga kilo 3 tunakula, maana ilikuwa kilo 1 kabisa. Sasa kilo 1 ndani kuna watoto 7, ilikuwa hali duni, haifai yani kimaisha.
Ningepata wapi hela ya kumwajiri kijana 15 niwaweke pale niwalipe nini? Lakini leo nina fursa mimi kuajiri watu 15 wa kufanya kazi, na wanapata riziki yao na sisi wenyewe tunapata riziki yetu.
Kwa kutokuwa na njia ya kujiingizia kipato, wanawake hawa walikuwa wakipitia changamoto mbalimbali za kikatili.
Na kule kunyanyasika kwetu sisi wanawake, kwa mfano mimi hapa mume wangu si amekufa, ameniachia watoto. Aje mtu kuja kuniambia mama wewe na shilingi 2000, wakati mimi ninataka nimpe yeye shilingi 10,000, atakuja mimi kunianise hivi? Anianise. Sasa hivi heshima juu mama. Lakini kama kipindi kile ilikuwa si kwa hivi mtu anaweza hata kama mtoto ndogo, mama mimi nakupa 2000 kuniona mimi kunitoa akili. Sasa hivi heshima, yani heshima kabisa.
Lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya.
Ni kwa jinsi gani tunachukua nafasi zetu za kutetea haki za wanawake. Ukiwa kama mama, ukiwa kama baba, ukiwa kama mjomba, ukiwa kama shangazi, ukiwa kama serikali, ukiwa kama mtoa maamuzi, ukiwa kama mwanasheria kama mimi, una nafasi gani ya kuhakikisha kwamba ukatili dhidi ya jinsia nyingine unakomeshwa kabisa?